Bi mkubwa, ongea na binti yako. Nahitaji damu yangu. Hiyo ndio zawadi yake. Utamchomea.
Ah, kichoko kinakukimbiza kula kitu gani? Eh? Hivi mpuzi wewe? Aya, ungedondoka kule na mtoto. Mshenzi mkubwa. Aya, shika. Ukamchomea utajua mwenyewe. Kama kutafuna kama kumung'unya utajua nalo mwenyewe. Mpuzi mkubwa we. Nyoo, mshenzi mkubwa. Nataka uniambie ukweli kuhusu huyu mtoto. Huyu mtoto ni wa nani? Mbona sielewi mimi?
Mama, huyu mtoto ni wa Ndimu.
Ndimu ndo nani huyo? Chimami. Sinaongea na wewe.
Ndio hivyo mama, huyu mtoto ni wa Ndimu na sio Fadhili.
Usitake kuniambia ule kaka aliyokuja hapa kuniletea hindi? Chimami. Hivi wewe kweli unajielewa katika akili yako? Mimi siku zote najua mimi hapa ninapoishi na huyu mtoto. Najua Fadhili ndo mwenye mtoto huyu. Huyo Ndimu ndo nani mwanangu? Mbona unanichanganya? Mbona nivuruga Chimami? Wewe kweli lile jitu lile lenye akili yake mimi sana mwana hivi yule Ndimu limao. Mtu kavurugwa akili. Yule mwanaume hasa kutembea naye. Au ndo kuchachua na huo ndimu wake. Sasa nikwambie. Sitaki kusikia neno la ndimu katika maisha yangu. Mimi ninavyojua huyu mtoto ni wa Fadhili.
Sitaki kusikia habari za mtoto humu ndani. Kila siku tunazungumzia jambo hilo hilo, sijui Chinani, sijui Chimami, sijui. Sikiliza, nimeshakwambia kwenye familia yetu mimi na wewe hatuna uzazi. Liweke akilini hilo. Sitaki tena kuongea mara nyingine.
Chimami mwanangu. Hivi Ndimu anajua kabisa kama huyu damu yake.
Hapana, sijamwambia ukweli na hajui chochote.
Safi sana. Nimependa. Sasa basi. Yaani fanya asijue kama kweli hii sio damu yake. Umenielewa mwanangu? Bora hata umpe baba mwingine. Mwambie sio mtoto wako, mkatalie katu katu. Angalia zile akili zake. Kweli mwanangu umedanganyika na nini? Ndimu sio mtu. Jela nje nje ile namnukia. Oh, shauri yako. Hangaika na mtoto peke yako. Sio umenielewa? Mimi ndio shoga yako nakupa mambo mazuri.
Kuanzia leo mimi ndio nitamlea huyu mtoto. Yaani mimi ndio nitajua huyu mtoto anakula nini, anavaa nini.
na wala sio wewe. Kaa ukielewa hili. Baba mtoto amemfuata kijana wake, na sihitaji kusikia kelele za aina yoyote. Naondoka kimya kimya, ule wako pige kelele. Baba mtoto kapata damu yake. Umenielewa? Umenielewa?
Mm.
Mwanangu mimi mama. Ah, mama. Mwanangu mama. Fadhili.
Wewe kelele, ustaarabu gani nyumbani kwa watu?
Mama, nakuomba dadangu niite Fadhili na shida naye mimi. Nakuomba, nakuomba.
We msichana wewe.
Fadhili. Mama.
Wewe usilete utoro nyumbani kwetu.
Nakuomba, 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 naomba niite Fadhili.
We nyanyua miguu ondoka. Wewe Fadhili alikuwa naye tulikuwa kupata kusikia vipi wewe eh?
Nakuomba.
Fadhili, Fadhili, Fadhili alikuwa ndani angekasha toka.
Nakuomba. Nakuomba, naomba niite Fadhili.
Mimi unanijua vizuri tu. Kwenye familia yetu hatuna kizazi. Kwa hiyo naomba uondoke.
Nakuomba, nakuomba mimi mama.
Alafu wewe toka kwetu.
Nakuomba.
Kumbe haunijui eh?
Nakuomba mama. Fadhili, nakuomba tena kafanye mtoto.
Hebu nyanyuka, nyanyuka basi.
Tena kamchukua mtoto.
Nyanyuka, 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 nyanyuka.
Fadhili, nakuomba twende.
Twende wapi?
Fadhili, mtoto kachukuliwa na ndimu.
Ndimu kamchukua mwanangu mimi?
Wewe.
Subiri basi mama dada, subiri basi. Mbona?
Wewe Fadhili, Fadhili.
Yaani ndimu kamchukua mwanangu.
Fadhili.
Wewe. Fadhili.
Lakini dada, mbona kwa hivyo lakini?
Fadhili. Sasa kama huna kazi ya kufanya, nenda ndani kalale.
Lakini dada, tambua ile ni damu yangu. Sipo tayari kuona damu yangu mimi inateketea.
Damu yako mtoto kachukuliwa na baba yake huyo. Angekuwa damu yako angekuwa amekuja hapa nyumbani.
Laiti kama ungejua maumivu ambayo mimi nayapitia, basi usingethubutu kunizuia.
Nenda ndani kalale, hutaki kunikwaza. Na huyo msichana sitaki kumuona tena hapa. Hii ya mwisho. Onyo.
Na ninafanya hivi tu ni kwa ajili na kuheshimu dada. Lakini wewe hujui maumivu ambayo mimi nayapitia ndani ya moyo wangu.
Odi. Odi humu.
Karibu.
Magoda upo?
Wow.
Wow, vipi?
Oh, vipi?
Safi za hapa.
Safi.
Mwenzangu mwijukuu wako yuko wapi?
Hata najua shogangu, maana mamake alikuwa naye pale. Basi sijui alivurugwa vurugwa na mwana shomo ondoke huko, hata sijui yuko wapi shogangu.
Nimekutana naye Kindimu naye huko bondeni.
Nani?
Kindimu huyu unamjua wewe. Mtoto kamshikilia na kuambia anavuta mimi sigara mtoto mkononi.
Jamani. Jamani, kwani huyu ndimu ananitafuta nini jamani? Kwenye familia yangu ananitafuta nini? Anakujaje kumchukua huyo mtoto jamani? Shoga yangu mimi tilipuyo ndimu mimi namfunga. Yaani namfunga. Ajua weza mimi namfunga. Kwani ananifanyia hivi? Na kila yule mtoto mdogo anaenda anamvutisha misigara. Mimoshi tika tika, nataka kumtia ugonjwa mwanangu. Sikubali. Samahani babangu, niko chini. Namuomba huyo mtoto babangu. Angalia kama hivyo shingo umevaa, mtoto anaumia.
Nilijua tu kama utakuja. Naomba uniambie ukweli.
Hiyo ni damu yangu au ni damu ya nani?
Hii ni damu yako. Lakini ulikataa. Na nilipokupata nilikwambia na mimba yako, ulinifukuza kama mbwa. Unazungumzia mtoto gani? Wewe wa kwangu mimi. Sio damu yako wewe.
Mdogo wangu Fadhili, nimekuita hapa, kuna mazungumzo nataka tuongee. Najua kule mtoto wa Chimami sio wa kwako. Chimami alinifuata na akaniambia kila kitu. Na ndio maana umeona nakuwa mkali mara nyingi kwako, kwa sababu nataka ujiepushe na lile janga. Hiyo mtoto ana baba yake. Naomba uache kumng'ang'ania mdogo wangu.
Mimi nafahamu kila kitu. Nafahamu kwamba ile sio damu yangu. Lakini nimefanya hayo yote tu ni kwa sababu nilihitaji Ndimu ajifunze kwamba usela haufai.
Unajua umenichosha mdogo wangu. Yaani wewe kushindana na ule msela. Mungu, unajua kabisa ule mtoto sio wa kwako. Una kazi ya kunieleleza mimi dada yako, unapiga mikelele na bwata muda wote kama mweu, si ndio?
Unajua dadangu, nikwambie kitu kimoja. Katika haya maisha ya kawaida ambayo sisi tunaishi, kuna maisha baada ya usela. Kwa hiyo ndugu yetu alijisahau. Kwa hiyo mimi nilihitaji ajifunze, kwa sababu alifikia stage kwamba alitelekeza familia, kwamba kuikataa mimba, kukataa mtoto, kukataa huduma. Kwa vile vitu kiukweli mimi vilinigusa kama kijana mwenzangu, ikabidi nitumie njia ili mradi kwamba ajirekebishe.